Wote tunajua kwamba hii Bagamoyo ilikuwa na shida. Bagamoyo ilikuwa na shida kwa kuna matukio mengi ya kuteka magari, wale watu wabaya wabaya walikuwa wanafanya matukio. Kwa hiyo hali imetulia, mkoa wa Pwani umetulia vizuri sana. Lakini ziara yangu pa kuja huku bandarini ni kuona kumekuwa na malalamiko mengi sana kwamba magendo mengi yanapitishwa, lakini kikubwa utakuta uhamiaji haramu. Na hasa hili la uhamiaji haramu ni la msingi sana. Wakati wa uchaguzi wala uhamiaji haramu tusiwachukulie kama ni uhamiaji haramu. Wengine wanaweza kuja wakawa na nia yao ovu. Kwa hiyo nilikuwa naongea na viongozi wa bandari hii wa maeneo haya kwamba pamoja na uhamiaji haramu, lakini waende mbali zaidi kuona wanakuja hapa kwa ajili ya nini, nia yao hasa kubwa kubwa ni nini. Lakini lingine hili la magendo, kwa sababu sisi tuna boti, tuna fiber boats za kutosha. Kwa hiyo nimeambia waangalie, wapange mkakati mzuri. Jeshi la polisi linaweza likaleta boti hapa, tukaona namna mashirikiano, hao wakachangia mafuta, wakachangia, tukachangia askari na boti, tufanye operation. Zile boti zipo kwa ajili ya kazi ya serikali, kwa hiyo wasipate shida ya boti wakati tuna hizo boti. Lakini kimsingi na mimi nimekuja kuona hali ya bandari, lakini kujua hali ya usalama katika eneo hili, ili kama kuna hitaji lolote niweze kusaidia kuhakikisha kwamba maeneo yanaendelea kuwa shwari. Kila mtu ana kanuni zake za kufanya kazi. Watu wa TPA, watu wa TRA, watu wa polisi, kwanza wawe kitu kimoja, na kila mtu atimize wajibu wake. Manake sio mahala pa kulaumu idara moja au nyingine hapa. Ni swala kwamba kila mtu afanye maadili yake ya kazi. Maanake ukikengeuka maadili yako ya kazi, mwisho wa siku utafukuzwa, lakini mbaya zaidi utashtakiwa, na kushtakiwa utafungwa, utaacha familia yako. Lakini jambo la msingi nilikuwa nawaambia ndugu zangu wafanyakazi hawa, nimwambia jeshi la polisi, nimwambia TPA, nimwambia TRA kwamba kila mtu afanye kazi kutokana na maadili yake ya kazi. Akikengeuka, sheria zipo. Akikengeuka atashtakiwa, ataacha familia yake, na mwisho wa siku asilaumu serikali. Lakini kikubwa ni kuhakikisha kwamba washirikiane ili tuweze kupata mapato zaidi ili kujenga nchi yetu. Umesikia RPC wa Kaskazini Pemba amezungumzia wale wahalifu waliokata mapanga baadhi ya wakereketo wa CCM. Wamewajeruhi, walikuwa wanakwenda wanatoka msikitini, lakini watu zaidi ya 40 nao wamekamatwa. Lakini nachotaka kusema wale wanajaribu, na toka jana hiyo tumeimarisha ulinzi sana pale. Na kikubwa zaidi nimekuwa nasikia wengine wanasema hawa watu wote wanaonisikiliza kwamba wataingia barabarani. Niseme wale watu wote wanaokwenda kwenye ule mkutano wanaenda kusikiliza sera, wala hawaendi kwa ajili ya kuandaliwa kuingia barabarani. Kwa sababu watu wanakwenda pale, watu wana akili timamu na hekima zao, hawaendi pale kwa ajili ya kuhamasishwa kuingia barabarani. Wanakwenda pale kwa ajili ya kusikia sera, utawafanyia kitu gani. Kwa hiyo jambo la msingi sasa hivi Watanzania wanaelewa, na kikubwa zaidi sasa hivi mpaka form 4 zile shule za kata zipo, wanaelewa. Sasa ukiwaambia watu hao wote wataingia barabarani, mimi nasema ni mambo ya kisiasa, lakini kimsingi niwaambie Watanzania wenzangu, swala la amani na utulivu ni la msingi.